Habari ya Watanzania kuibiwa billions na mafisadi ilikuwa ni habari ya kawaida mpaka pale Millard Ayo alipoipost, na Millard Ayo aliandika hivi: pesa iliyoibiwa ingetosha kumnunulia kila Mtanzania Noah yake. Everybody was in. Habari ikawa kubwa. Kwa nini habari hii hii ilikuwa ya kawaida kwenye vyombo vingine, lakini alivyoipost Millard ikaripuka? Sogea hapa nikwambie. Well, kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni kwamba Millard aliiwasilisha habari hii kwa lugha ya picture, na hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kuzungumza. Mtu akikwambia nimekuelewa, ambacho anakuwa amekielewa sio maneno yako. Ubongo wa binadamu hauelewi maneno. Ambacho anakuwa amekielewa ni pictures anayoipata baada ya kupitisha maneno yako katika hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza, anachukua maneno anayapeleka kwenye concept kwanza, alafu ile concept sasa ndio inazaa pictures. Naelewa vizuri. Kwa mfano, ukiniambia John ameiba bilioni 300, maneno haya yanaishia kwenye concept kwa sababu sina picture ya hata bilioni 1 katika maisha yangu. Lakini ukiniambia bilioni 300 alizoibiwa John zingetosha kulisha ukoo wako mzima biriani ya ngamia kila siku mpaka mnakufa. Now I get the picture. Aha, sasa nimekuelewa. Nikisema jana nilikula embe bichi na chumvi yenye pilipili, umeona mate anaanza kukutoka. You get the picture, right? Lakini nikisema jana nilikula tacos, umeona hakuna ambacho kinatokea kwa sababu you get the concept but you don't get the picture. So, ili uwe mzungumzaji mzuri, watu wawe wanakuelewa kwa haraka na wapende kukusikiliza kila wakati unapozungumza, inabidi uwe unazungumza in pictures. And guess what? Tayari nimekuwekea hapa namna gani unaweza kuzungumza in pictures, ukurasa wa 120 kwenye kitabu kinaitwa The Pros Club, ukurasa wa 120 imeandikwa hapa Speak in Pictures. Sijui kama mnaweza mkaona, lakini iko humu. Kwa hiyo kama unahitaji kuzungumza vizuri Kiingereza, get your copy right now. Gharama yake ni shilingi 40,000 tu. Tufuate WhatsApp 0753 544 544. Tuambie unahitaji kitabu, unahitaji kuingia kwenye club au vyote kwa pamoja. This is your brother in English, Mtumba.